Ni mama ambaye ninapenda kupenda na kupendwa pia, lakini pia ninawapenda walemavu na wazee. Jioni ya leo niko mbele zenu nikitamani Watanzania muweze kujua kwa vile moyo wangu ulivyojaa walemavu. Niliguswa sana na hitaji la watoto wa Temi, shule ya msingi ambayo iko katika jiji la Arusha. Shule hii ina kitengo cha watoto wasioona. Kwa hiyo watoto hawa walikuwa na uhitaji wa vyoo vyao maalum kulingana na ulemavu wao. Nilivyoona hilo hitaji, niliona mimi kama mama ambaye Mungu amenijalia kuona na watoto ambao wana ulemavu, lakini hawa watoto wenye ulemavu ni watoto wetu sisi wote wa Tanzania. Nikawashirikisha baadhi ya marafiki zangu ambazo ni shule mbalimbali, tukianza na Rock and Hill ambayo iko Kahama, mkurugenzi wake ndugu Alex pamoja na mke wake, wao waliweza kuchangia shilingi milioni 1. Sisi kama shule ya Open Friends pia tulichangia milioni 1. Macho Primary School ambayo iko hapa Arusha ilichangia 150,000, Shepherd School ilichangia 200,000, Amani School ambayo iko Usa ilichangia shilingi 100,000, lakini pia Book Point walichangia 100,000, wafanyakazi wa Open Friends walichangia shilingi 500,000 na wazazi walichangia shilingi 500,000. Kwa hiyo tuliweza kuanza ujenzi huo na benki ya CRDB pia Arusha branch kupitia dada Chiku waliweza kuchangia shilingi 500,000. Kwa hiyo tulianza ujenzi huu ambao ulikuwa na gharama ya milioni karibu 20 kulingana na mahesabu ya mhandisi wa jiji, na shilingi milioni 4,050,000, tukiwa tunaamini kabisa kwamba Mungu angeendelea kuwagusa watu mbalimbali, na hata kama leo ninavyoongea, ninaamini wewe unayenitazama na kunisikiliza unaweza ukaguswa. Lakini kipekee sana tunashukuru sana kampuni ya Bulk Distributors chini ya mkurugenzi wake ndugu Rajabu. Amekuwa ni baba wa ajabu sana, kwa sababu nilipoenda kumshirikisha hitaji la vyoo, yeye binafsi na kampuni yake waliweza kuchangia vitu vyenye thamani ya karibu milioni 4, milioni 3 na kitu, milioni 4. Lakini pia nikamueleza hitaji sasa, kuliko niwe nazunguka kwenye ofisi mbalimbali, kama angeweza kutupatia vitu kupitia pale dukani kwake ili ujenzi uweze kuendelea. Rajabu hakusita, akatupatia vitu kwa mkopo vya shilingi milioni 6,500,000. Lakini pia mafundi wameendelea kufanya kazi kwa mkopo, lakini pia kuna kampuni ambayo sisi na mume wangu tunaiendesha katika kanisa, tumekuwa tukichukua hela kule ili tuweze kulipa mafundi kwa baadhi. Lakini sasa hii sasa ni kama na sisi tunaelemewa kidogo. Kwa ujenzi jana na leo umeweza kusimama. Niko mbele zenu. Hitaji hili mimi kwangu limekuwa ni kama vile mwanamke anayesubiri kujifungua, anahangaika kwa kila hali. Ningetamani sana kuona kwamba watoto hao wanaweza kupata choo chao cha kisasa, na vyoo hivi ni vyoo vya matundu 6, kwa maana kwamba watoto wa kike watakuwa na matundu 3 na watoto wa kiume watakuwa na matundu 3, lakini tunawajengea vyoo vya kisasa kabisa. Bulk ametoa vyoo vya kukaa 6, ametoa tiles vile ambazo ni quality kabisa. Kwa hiyo ningetamani tuweze kuunga hizi jitihada, kwa maana kwamba sisi kama mimi kama mdau ambaye nimeanzisha mradi huu, sihitaji fedha zaidi ya zile fedha za mafundi pengine na zile ambazo tumechukua kwenye kampuni ambazo takriban zinakuwa kama milioni 4, lakini pale kwa Bulk tuna deni la milioni 6,500,000. Ningetamani kampuni, ofisi mbalimbali ambao pengine mnamfahamu Bulk au pengine hamumfahamu wa Tanzania, tutaweza akaunti zao kama mtahitaji tunaweza kuwapatia ili kwamba muweze kuona namna gani ambavyo unaweza ukalipa ile kwa kampuni ile ukiandika Temi Project, wataendelea kutoa hayo mahesabu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msukumo na malengo ni kuona tu namna gani wale watoto walemavu wasioona wanapofikiria kwa habari ya kwenda kujisaidia wasiwe na tashwishi yoyote, kwa sababu kwa jinsi ambavyo niliwaona siku ambayo nimewatembelea, kwanza vyoo vile ambavyo walikuwa wanatumia vilikuwa mbali na madarasa yao, lakini pia nilishuhudia mtoto ambaye haoni akiwa anaenda chooni akisaidiwa na mwenzake, na alipokuwa anafika pale ni lazima amuelekeze namna ya kukaa, namna ya kusimama. Kwa hiyo nikaona kwamba hao watoto wanakosa uhuru binafsi. Kwa sisi tunawajengea vyoo kulingana na mahitaji yao, kwa maana kwamba itakuwa ni vyoo vya kukaa, na pia tuta make sure kwamba wanakuwa na yale madawa, wanakuwa na nini, ili asiwe anajifikiria nimekaa wapi, nimejisaidia namna gani. Ndio maana tunatamani kuwajengea choo cha kisasa kwa ajili ya ulemavu wao. Mimi ambacho ninakifahamu Kupitia maisha yangu au kupitia kusoma vitabu pia na mifano ya watu mbalimbali, mtu anaposema kwamba amefanikiwa ni pale ambapo anaweza kuyagusa maisha ya mtu mwingine, ndio anaweza kusema kwamba mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo mimi ningewahamasisha watu ambao wana nafasi zao, watu ambao wana ushawishi pengine kuongea na makampuni mbalimbali au na mashirika mbalimbali, ninawahamasisha ili tuweze kuungana kwa pamoja katika kutatua changamoto hizi za watoto hawa ambao wanakuwa ni walemavu au jamii za watu wale wenye ulemavu. Lakini pia ni namna moja au nyingine sisi kama Watanzania kuweza kuunga jitihada za serikali, kwa sababu serikali ina vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo inategemea wale wadau ili kuweza kushirikiana nao katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo mimi nimeweza kuanzisha, kwa hiyo watu wengine wanaweza kaniunga, mtu mwingine wa mkoa mwingine anaweza kaanzisha kitu fulani, watu wengine pia tukamuunga. Lakini mimi ni maono yangu, ninatamani sana katika maisha yangu ambayo Mungu atanipatia niweze kuona namna gani ambavyo ninaweza kuwasaidia walemavu katika kiwango ambacho mimi nitaweza, kwa kuwashirikisha marafiki zangu na ndugu zangu na watu tu ambao wana mapenzi mema kwa namna tunavyoweza kuwasaidia watoto wenye ulemavu. Hizi Watemi Primary hao watoto wako watoto 9, kwa maana walikuwa 11 mwaka jana walimaliza wawili. Lakini pia kwa habari ambayo tumepata kwa mwalimu mkuu na wale walimu wa kitengo wanasema watoto wako wengi majumbani, lakini hao watoto na wazazi wao wana changamoto mbalimbali. Unakuta mtoto yule ambaye haoni ni lazima aletwe shuleni kila siku asubuhi na mzazi wake aje amfuate. Kwa hiyo wanakuta wazazi wengi wanaona huo ugumu wa kumpeleka mtoto shuleni na kwenda kumfuata tena jioni. Kwa hiyo pia wanazo changamoto nyingine mbali ya vyoo, wana changamoto za usafiri. Kiasi kwamba kama tungepata watu wenye vyombo vyao vya usafiri ambao wangeweza kujitolea tu kwamba wanaweza waka point hao watoto mahali wanapokaa, ingekuwa ni rahisi. Lakini pia kwa serikali kuona namna gani ambavyo katika hizi shule zenye vitengo maalum kuwajengea mabweni, hiyo ingeweza kuwa ni suluhisho la kudumu, hasa kuwajengea mabweni ili kutoa zile fursa kwa wale wazazi kuliko kuja kuwafuata kila asubuhi na jioni, na hasa kipindi cha mvua unakuta wale watoto wengi hawahudhurii shuleni, na unakuta kipindi cha mvua kinaweza kaenda mpaka miezi mitatu. Kwa ile miezi mitatu hao watoto wanakuwa wanakosa haki ya masomo. Mimi hili jambo la kuwasaidia hao watoto wenye ulemavu nilimshirikisha kwanza afisa elimu wa jiji ambaye ni Adelatoda Yunisi. Nilivyomshirikisha naye alimshirikisha mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuitwa na kwenda kuongea nao nia yangu ni nini. Kwa hiyo walinipa baraka zote, na kwa maana mchoro na mahesabu yalitolewa na mhandisi wa jiji. Kwa hiyo ninachokiona kikubwa katika hili, serikali yenyewe imeweza kuchangia sehemu kubwa ya kuandaa ile michoro, lakini pia wamekuwa wakifuatilia jinsi ujenzi unavyoendelea, na pia wakanipa kuendelea mbele kuona namna gani ambavyo naweza nikawashirikisha watu wengine. Kwa hiyo serikali kama serikali yenyewe imechangia ile sehemu kubwa kwamba choo kijengwe hapa, lakini pia wamekuwa wakifuatilia kujua jinsi inavyoendelea, na wao pengine katika bajeti yao kwamba ya mwakani wanaweza kuanza kuona namna gani wanaweza kufanya kitu kingine kuliko kwamba wangeweza kujenga hichi choo ambacho tayari Watanzania wengine watakuwa wameshajenga.